Tukampiga mtu nne bana.
Ah, baba ile game rahisi sana lile.
Wa!
Ila mimi nadhani ni kuotea kule.
Hivi unajua Simba pale walikuwa wanafanya mazoezi, sio walikuwa wanacheza mechi.
Awe.
Ah.
We up.
Kama umeona vile.
Yaani kwa Simba hii mimi nakwambia naiona finali.
Tushamaliza
Finali sasa si hapa kabisa mlangoni ase.
Sikia, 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 nyewe mnaongea lakini kumbuka sasa hata na si Yanga tuko tunafanya juzi kati hapo hivi. Simba mlikuwa wapi?
Unaongea nini huyo?
Huu ni muda wenu tu wa kujifanyisha.
Kwa Yanga unaongea nini? Yanga sasa hivi nyinyi tulieni, nyinyi sawa sawa tu na
Ah.
Hamna kitu nyie.
wanawake wa nyumbani, tulieni.
Anaongelea mambo ya
Ah, wapi?
Ah.
2015, huyu anajua nini kesi na yeye?
Vipi? Toa changu.
Basi unaongea naye kwenye simu kwambia kwamba wiki ijayo ndo tutoke hela hapo.
Oi,
Babu nini? Nipe changu.
Ramsi, ngoja tukamalizie kazi kwa pale.
Ha?
Oya.
Toa changu.
Sina kitu, simekwambia tutaongea na.
Nini? Mbona msumbufu ese? Unanipa changu unipi?
Mimi sina kitu sasa nitakupa nini?
Unatoa changu utoi? Ni swali unataka unijibu. Unanipa unipi?
Jamaa, mimi sina kitu sasa nafanyaje?
Siku nyingine nikija na kuchukua wewe. Oya.
Ah, dada, mambo
Poa, vipi?
safi mzima?
Mzima?
Da, samahani na mazungumzo na wewe kama utojali.
Na haraka kidogo.
Hata dakika moja tu.
Yaani hiyo dakika moja ni nyingi sana kwangu.
Okay, fine by the way. Ningependa hata nipate namba zako za simu maana na mazungumzo ya muhimu sana.
Katika maisha yangu yote sijawahi kutoaga namba kwa wanaume wa ajabu kama wewe. Utanisamee.
Na majumbo. Mwana majumba na majumba.
Zikumbuka eh? Kwa hiyo tutaunga kwamba kadi ambayo
Wewe ni mzuri.
Yaani kwa kweli mimi nimetoka Babati, nilisema nije hapa Arusha, nilijua nachokifanya. Yaani kwa kitendo cha kunisifia.
Kwa sababu mimi naona tunaendana. Vipi leo kakukasikia mkono? Eti msaidie begi. Uniamini?
Jamani gari.
Vitu viwili ambavyo nataka uvielewe. Nisikilize. Lazima tupate watu ambao wako tayari kufanya kazi. Tunaelewana? Usichukue mtu ambaye yupo yupo tu bro. Okay, nakurudia. Mambo. Vipi? Naitwa Lao Maswaga, sio na nani?
Naitwa Aisha.
Aisha, okay. Samani. Mimi ni msanii wa kuigiza filamu, lakini pia ni mwanamuziki, lakini pia ni designer. Nimekuja kwenye hili jiji hapa ni mgeni. Tafuta location ambayo unaweza kukaa na kushoot video zangu. Pia nataka hoteli nzuri kabisa ili tukae tuongee, sawa? Nahitaji location nzuri sana na hoteli ambayo ina hadhi. Nataka nifanye video zangu. Wakati unakuja hivi, nimekuangalia vizuri sana appearance yako, jinsi ulivyo, unafaa kwenye video zangu. Mimi video zangu zinaangaliwa na dunia nzima tuseme. Kwa hiyo nikikuchukua na appearance yako jinsi ilivyo hivi, na mimi nitauza na nitakutangaza. Yeah. Sasa hizo hoteli zinapatikana wapi na hiyo location nzuri?
Hoteli unaweza kuipata maeneo ya Machafuko Garden.
Kwa ipo sehemu gani sasa?
Sio mbali sana na hapa.
Wana kosti shilingi ngapi hivi?
Sisi kujua maana mimi sio mwenyeji, umeniuliza sehemu ya location, kwa hiyo ukienda kuangalia ndio utajua.
Sawa, hamna shida. Mimi nakutana sawa.
Hebu subiri kwanza. Sokoni hapa. Naongea na wewe ndo sokoni hapa.
Hapana.
Una ni wako.
Hapana.
Usiulize mimi ni nani, sawa? Yaani watu wanangoja huko, wewe umekaa tu.
Kwani kaka tunaongea tu na wewe mara moja.
Ase, ngoja kwanza. Mbona dadako unaongea naye kwa kiukali hivi? Ngoja tu tunaongea naye kitu gani? Sikia kwambia kitu kimoja, sawa? Mimi naongea naye kuhusu kazi na hamna kitu kingine. Alafu hata kama nikiwa namtongoza yule, wewe unaweza kumuoa huyo? Ah, niambie utamuoa huyo? Sikia kwambia kitu kimoja. Sio kila mwanaume ambaye anakaa na mwanamke basi jua anatongozana. Acheni hizo akili potofu, sawa? Mimi naongea masuala naye, masuala ya kikazi.
Wewe nikukute nyumbani.
Umesikia kipindi?
Nimesikiliza.
Unaona jinsi gani ninavyokurusha eh?
Ndio brother.
Yaani nataka nikurushe nikutangaze haswa. Na uzunguke mashabiki wanatoa comment, yaani wanafurahia. Wanasema ni mwanamuziki mzuri sana. Na ngoma zako ni kali sana. Tena mabinti ndio wanazikubali sana yani. Yaani mabinti ndio wanakuambia kaka ngoma zako kali nini? Kwa hiyo huwa anakuja kila mara kila mara kila mara. Sasa hivi nilikuwa nataka kitu kimoja, ukileta ngoma zako, si ndio? Watazipitia. Lakini andaa nyimbo kali. Sawa, yaani andaa nyimbo kali ili tukileta kwa mashabiki tena. Mimi nikizipiga promo, nangu unakuwa mbali. Yaani unaweza kuja show za kimataifa.
Kwa hiyo unaniambia kwamba brother, mfano nikitoa nyimbo nyingine baada ya hii huenda nikawa star.
Mimi nakwambia ukitoa, yani hiyo nyimbo nyingine ambayo unatoa, kwanza nitakupa kipindi pale, interview ya saa nzima. Sawa, unaongea mashabiki zako. Yaani tukimaliza lazima show zije. Lazima ujulikane bro. Mimi nakutangaza wewe.
Mimi nipambanie tu, najua nikitoka mambo yatakuwa mazuri.
Sasa sikia nikwambie. Nyosha mkono.
Sasa brother, mimi nimepiga piga kazi huko. Naomba uchukue hii alafu baada ya wiki nitakuletea hela nyingine.
Asa. Tano, sija tano. Yaani promo yangu yote ambayo nakupigia unaongea 5,000. Sija kwambia kitu kimoja wewe. Hawa wasanii wote ambao wametoka unaona wakubwa sasa hivi walijiongeza. Sasa wewe unakaa hivi.
Lakini brother, mimi nimepiga kazi kwa msingi wetu. Bosi wetu alisema Jumamosi atatugea hela. Sasa nikasema nikuletee kwanza hii ya soda, alafu Jumamosi uniambie kwamba labda nilete shilingi ngapi ili uweze kupiga nyimbo yako. Kwa sababu mimi nataka nitoke brother. Napenda muziki.
Yaani tatizo la nyinyi underground mnalia sana. Yaani hambebeki. Sawa, hambebeki. Jitahidini leo kwa mimi kujiongeza. Wewe nikijipigia hapa laki na nusu nakuletea. Mimi nakuja kwako tena kutangaza haswa, mimi nahakikisha kwamba unatoboa. Wewe pambana, unaletea laki na nusu. Ngoma zako mimi zitazipiga redioni kila siku.
Brother, mimi laki na nusu siwezi pata. Labda kwa sababu pale ninapofanya kazi yenyewe ninalipwa hela kidogo sana. Mimi labda nikuombe kitu kimoja, nikapambane hata nipate laki, lakini nitakupa kidogo kidogo kwa sababu yani hali mbaya kwa sababu mimi nataka nitoke, alafu nyimbo yangu nipige. Nashukuru kwanza kunisaidia.
Lazima mjiongeze bwana. Yaani ili mje kuwa mastar au mastar au hivi hivi, yani haujagi tu yani. Lazima kuna kujiongeza, kuna kujitoa. Sasa kujitoa ni huku. Sio ulilie tu. Sasa sikiza kwambie. Tafuta hiyo laki, uniletee hapo.
Ndio. 100,000.
100,000.
Sawa basi mimi nitatafuta hiyo laki, lakini naomba unipigie pigie basi mpaka nitakapoipata kwa sababu watu washanielewa kama ulivyoambia.
Wewe pambana bwana. Mimi usipoleta hela hiyo laki usipige ngoma zako, sawa? Na sitakuja nakwambia. Jitahidi bwana.
Basi hamna shida. Shamsi.
Mara na shida gani?
Sema. Nilikuwa naongea na Kaizer Lau
Kuhusu nini?
kuhusu kazi yangu ambayo nilimwachia, akawa amenifanyia na interview. Kuna vitu tulikuwa tumekaa sawa kuhusu
Malipo ya nini?
ya kazi yangu ili ipigwe kwenye kipindi. Mwanzo nilimpa pesa akawa imepigwa, imepokelewa na mashabiki vizuri. Sasa nilimpa
Ulimpa pesa shilingi ngapi? Kwamba
aipige. Sasa ameshaipiga, mashabiki wameipokea, akaniambia nikapambane ili aweze kuipiga zaidi na zaidi.
hela nyingine shilingi ngapi?
100,000.
Ulete laki ndio acheze nyimbo yake.
Ndio mzee.
Kwa hiyo usipompa hela hawezi kucheza nyimbo yake.
Amesema kabisa inatosha, mimi naenda kupambana.
Na hiyo 50,000 uliompa alikupa risiti?
Hapana.
Alikwambia ni ya nini?
Ananiambia kama soda ili aweze kunipambania ili niweze kutoka.
Wewe Maswaga.
Ndio bosi.
Wewe Maswaga. Una kesi gani na huyu? Hapana. Hapana, si nimekupa 50,000. Wewe umesema nimekupa 50,000. Kwa hiyo hii media yangu ndivyo nilivyotoa maelekezo hivi. Nilitoa maelekezo gani?
Sasa nipokee.
Sasa kama sema wasanii wapokee, iweje leo unamtoza hela? Umeshatoza hela watu wangapi? Sikulipi mshahara. Na kama nakulipa mshahara kwa nini unamchaji hela? Okay, hiyo hela iliingia kwenye kampuni, ulimpa risiti. Kwa umekula mwenyewe. Sasa nikikufukuza kazi utanilaumu. Nilisema msanii akileta wimbo muusikilize, cabinet nzima. Yupo program manager, wasikilize. Yupo station manager, wasikilize. Wakishaona wimbo unafaa ndio ucheze kwenye station yenu. Wewe unamtoza mtu hela. Kwa maana hiyo wewe hata kama italetwa nyimbo zikiletwa mbovu wewe utacheza tu kwa sababu umepewa hela. Rudishie 50,000 yake. Na usilete hela yoyote wala 100,000 wala ngapi. Utaratibu hapa, wimbo kama ni mzuri unacheza. Airtime mimi nimetoa kwa wasanii wote. Tena underground hizi. Ana biashara gani huyu? Rudishie 50,000 yake sasa hivi. Sasa hivi. Akurudishie hela. Na kama na nyimbo yote nzuri zilete.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru.
Na ukileta mlete huyu huyu. Na ukirudia hivi nitakufukuza kazi.
Hapa kikao kimemalizika, ajenda za muhimu zote, tuwe kwenye mengineyo. Swala la bajeti kama tulivyopitisha, t-shirt zimepita, bajeti ya chakula imepita, na tumekubaliana kwamba kila mtu atachanga kwa kulingana na yeye. Aliyeko single atachanga yeye, mwenye familia atachanga yeye. Japo kuna wengine wagumba hapa, lakini watachanga kama familia. Nadhani hapo nimeeleweka.
Ndio.
Mwenye maoni jamani, na karibisha mengineyo. Karibu.
Asante, asante sana jamani, na hisi sisi wote ni ndugu hapa, ni wajukuu wote. Kwa hiyo hakuna ambayo kama mtu ambaye hajijui basi itakuwa sio mjukuu. Nashukuru sana hili jambo limeisha, na tuliambizana tuvae katika sare ni t-shirt ambazo zimechapishwa, lakini bahati mbaya aliyekuwa anachapisha amepata kuzuru kidogo. Kwa hiyo tutavumiliana tu kwa vitu vingine. Sasa mimi hoja yangu ni kwa huyu bwana Kimara. Kimara ni mjukuu na yuko katika boma letu na ni mjukuu kweli, sio wa kukopi. Na sisi wote hapa hapa ni wajukuu. Sasa wewe Kimara, hiyo mbegu uliotuletea sasa hivi na mwaka mzima hapa ndani najipodoaga tu, ni kuweka kucha, ni kuweka manini zile nini ile shanga ya miguu, asubuhi chooni kunawa, unajisikiaje? Wenzako wote unawatizama, huyu nani Zodo huyu ana watoto wawili sasa hivi unavyomuona hivi. Huyu bwana na yeye ndio hivyo anaelekea. Sasa wewe huyu hatujui kuna tatizo gani, anazaja choo zinazidi kujaa. Jamani, hivi mnalichukuliaje hili jukumu?
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Tena huo mwaka mmoja uliosema ulikuwa chuo. Hapa huyu dada ana miaka hiyo mitatu anatujazia tu chuo. Kaka tunakwambia hatukuhitaji wewe wala mke wako. Mwanamke miaka mitatu hazai. Au kakangu umelishwa limbwata nini?
Sasa kama imeshindikana, sisi tupige tafu. Haiwezekani nakaa nateseka hivyo. Tukupige kampani kidogo.
Alafu sikiza lao. Huyu ni kakako, kuwa na nidhamu. Alafu isitoshe, mbona kuna watu wako ndani ya ndoa ndani ya miaka 10 hawajabahatika kuwa na mtoto? Sara katika Biblia amekuja kupata utoto ndani ya uzee wake. Kwani nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni Mungu?
Sasa usipaniki.
Nyinyi ndio mnampangia kuzaa? Sikilizeni, kuweni na nidhamu na maisha ya watu.
Usimtetee, usimtetee.
Wewe ndio mjinga mmoja namba moja wewe hapa.
Mjinga gani?
Wewe umekaa ndani miaka mingapi?
Wewe unakubali kuongeza kujaziwa choo hapa?
Miaka mingapi umekaa ndani ya ndoa? Wewe unatuletea mtoto ukiwa shuleni wewe. Unajisifia nini sasa wewe?
Sasa hamna kelele, sasa tukakae kule.
Mimi naona wote tuko watu wazima, tuna akili zetu, lakini tunaofanya kama vile hatuna akili. Lao, heshima gani unavunja ndani ya sisi wote tuko hapa, watu ni wenye akili zao. Umsaidie kakako, tumia akili bwana. Sote tuharibia tu kikao zetu hapa.
Hebu sikieni jamani. Niwaambie kitu kimoja.
Naona hiki kikao, samahani. Naona hiki kikao cha kunizalilisha mimi na mke wangu. Hivyo sasa nasema hivi, kuoa nimeoa mimi, sijaolewa ukoo wote huu. Tena naomba tuheshimiane. Mmenitukana matusi ya nguoni. Sasa nasema hivi, mimi ndo nimeoa, sijaolewa ukoo mzima. Naona sasa tunapandana kichwani hapa. Yaani kikao kwa ajili ya kujadili mimi na familia yangu, na mke wangu tu hapa. Azai azai. Zaeni nini basi? Mke wangu.
Si bure umelogwa wewe.
Niache.
Umelogwa.
Umelogwa. Mwache aende. Alafu sikilizeni niwaambie.
Shadia.
Vipi?
Poa. Nimekuja nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Okay, nakusikiliza.
Tunaweza kuingia ndani?
Hauwezi kuongea hapa, si ndio? Yaani huko ndani ndio kuna mazungumzo yako, si ndio?
Anyway, tunaweza tukaongelea hapa nje, labda huko ndani kuna mwenzangu pia. Nilikuwa nimekuja kuchukua hela ya vifaa, nimekaribia kujifungua.
Taarifa. Shadia.
Ndio.
Sikia kwambie. Lau sina la vifaa wala sina vifaa vya kupatilia. Nenda kwa watu wengine huko.
Hivi wewe mimi umekataa kulea, nimekuacha. Leo hii nakaribia kujifungua, nimekuja kuchukua pale bado hela ya vifaa, bado na mbona kuwa hivi?
Shadia. Sikia kwambie kitu kimoja, sawa? Hiyo mimba sio ya Lau.
Na sio ya kwangu mimi. Mimba ni ya kwako mwenyewe. Jihudumie mwenyewe. Sawa?
Mimi nitaenda kujifungua. Kuna hospitali ambazo zinatoa vifaa vya bure.
Au majibu yako ndio wewe unajiuliza, sio lao. Kama unatoa vifaa bure si uende huko.
Hii mimba ndio umenipa lao na hii mimba ni ya kwako. Wewe ndio unapaswa kuihudumia. Nimekuja kuchukua ile vifaa nipe, nimekaribia kwenda kujifungua.
Shadia, sio kwa kitu kimoja, sawa? Hiyo mimba ni ya kwako mwenyewe. Na bado tumboni kwako mwenyewe. Yaani mtoto akizaliwa usimuite Lawrence wala Ndwenya. Na iwe mwanzo na mwisho na usikanyage tena hapa. Nakwambia. Kwa kijinga sitaki, sawa? Peleka kwa mtoto wako mimba kwa watu wengine huko. Mjinga ni mimi ndo nalea mimba. Au umeona mimi ndo nalea watoto wajawazito hapa? Tumbo baya kama vile umemeza chura. Puzi nini?
Ah, mama.
Mama la mama. Mama la mama. Umenitokea wapi sasa?
Kuna game hapo. Angalia game.
Game lipi hapa ndani hamna TV? Au huko ndo unaona raha kunjia hapa na vijasho. Humo ndani umepacheje hivi pachafu? Vyombo hujaosha, nyumba chafu. Unategemea nini hapo unaenda kuangalia game?
Kama viwili tu unataka kuosha jamani, mpenzi wangu.
Kama viwili. Eh? Kama viwili. Hey, jana. Naona sasa unaanza mapema. Kwa hiyo mimi nitoke kazini nioshe vyombo. Nikutafutie, nikulishe, nikuvishe, bado unaenda vyombo nioshe. Hehe. Naona tunashindana. Utarudi ulipotoka.